4 minutes.
By that time I'd already arranged seven people.
No, I'm asking, can I go?
Sisi kama watu wenye wanasupport serikali hatukatai ya kwamba Ruto must go, hatusemi he must stay.
I'm not talking. Mi yangu ni 2 minutes. Mi nachukua more than 2 minutes.
The difference is sisi na nyinyi tunajua nyinyi mnataka aende lini, sisi tunasema 2032.
Unajua kuna wale hawakuongea jana, wacha wamalize. Jana ulikuwa? But you are just here, you lazima uongee.
Sasa nyinyi hamsemi mnataka aende lini, that is the only difference, lakini must go ni definite.
Not two more people. Then you tafadhali.
Sasa nyinyi mnataka aende lini, hiyo mtatuambia, lakini mkisema must go, must go na hamsemi anaenda lini 2032. Mr. Speaker, jana niongea maneno ya Gachagua. He made very serious claims which were not substantiated. Such claims against the head of state zinafaa atoe evidence. They are very serious claims that threaten even our diplomatic ties na connections zetu na nchi zingine. Kwa hivyo tunaomba Gachagua, kama uko na evidence uende utoe, na kama ni kuropokwa ujue pia kuna consequences. Wananchi wa Kenya, sisi tunasema hivi, we have not joined the government ndio tuseme ya kwamba mahali serikali inafanya vibaya inafanya vizuri. Hapana, tunasema hivi, you are the guys who gave this president the mandate, 5 years mandate. We are half term, we have 2.5 years to go, and you want us to shout, all of us, and make sure that the president does not work. Kwani tukisema saa hii tumeingia serikali tusaidie rais kazi yenye ameshindwa hiyo miaka 2 imepita. Wakenya wanataka kazi. Hiyo decision nyingine tutamake wakati ukifanya nini? Ukifika. Watu wa mlimani, hiyo machungu haitatusaidia. Tutaingia kwa shimo mbaya kuliko yenye mlikuwa. 2022 kama mlifanya mistake vile mnasema, ni hiyo tu makasiriko mko naye. So tunasema hivi, wale wanasema time, time si yenu, time ni ya Mungu. Tunasema hivi, time will also tell. Hiyo time mnasema ndio itatuambia kama Ruto ataenda, kwa sababu it is just fair enough tumpatie hii miaka 2. Akikosa kufanya kazi, wewe uko na haki ya kumpeleka nyumbani.
Hakukuingilia, he was so silent. Yeye hakunini.
Mimi akinifanyia kazi nitafurahi, kwa sababu I am not intending to continue suffering for the rest of the term, ndio sisi wote tuseme Ruto ni mbaya.
Ingeni hai lakini kaona dakika 2 kende. Inject tu dakika 2.
Hapana, watu wanaumia hospitali, watu wanaumia wapi, masomo haifanyi kazi.
Konya konya time. Ati koth biro to ji ng'eny dwa wuoyo to in isebedo speaker ing'eyo gima I'm under
Tunaingia hii serikali, tunafanya kazi,
Nang'o miya
pressure.
tunamsaidia kufanya kazi.
miyaga dakika matin yenyewe by the ing'e ni gino pok ayudo ga gimomiyo.
We have to be solution providers. Hatuwezi kuwa tukimake noise all the time na sisi wenyewe tukipewa opportunity
Wawuoyo lakini konya konya yor sa.
Kamano kaka
Let just help me.
tutafanya nini?
gikonaga pile.
Tutafanya nini?
E gimomiyo context ga ok mak ga.
Sisi tukipewa opportunity tutafanya kazi gani?
Yeah.
Nikimalizia, Mr.
Kidogo.
Speaker, mimi sikuwa nataka kukaa sana.
Speaker, tulia.
Tunasema hivi, the mountain is not isolated.
Napeana tu announcement.
Tuko na viongozi ambao wako kwa serikali ya William Ruto ambao wanaweza advocate issues zetu. Hatuwezi fuata mtu mmoja atupeleke msituni, na tuliona ako na machungu. Hizo vitu walisema kama ni za kweli, kama alirushwa deal, aache makasiriko, aliwekwa nje ya deal. Sisi tuko na viongozi kama William Kabogo wako kwa serikali, Kimani Ichung'wah wako kwa serikali, na wote ni wa mlima, wanaweza advocate issues zetu, tufanyiwe kazi.
Aki tuko na watu wajinga kwa hii.
Kazi ndiyo muhimu. Bottom line ni Wakenya wafanyiwe kazi. Hiyo biashara ingine 2027, na mkicheza hivyo mnanifurahisha na hiyo mchezo wenu 2032.
Thank you, Ruku. Thank you, Ruku. Ni sawa, ni sawa.
Asante,
Sawa, sawa. Proceed, proceed, Secretary.
asante sana Bwana Spika.